Wapo wanaolipwa zaidi ya milioni 1 na wapo wale wa milioni 1. Ukimwangalia Nana na jinsi ambavyo matamshi yale ameyatoa, unajua kabisa ana mipango yake. Inategemea ni mipango ya aina gani. Ipo hivi, unavyojiweka ndivyo hivyo watu watakuchukulia.
Okay.
Yaani unapoenda mahali ndivyo hivyo watu watakupokea. Nadhani kuna standard anajaribu kujiweka, which is sio jambo baya, sababu hata ukimwangalia Nana Doll mwenyewe si haba, nyumba yake mwenyewe piskali, anajielewa kabisa, si haba. Kwa hiyo sio mbaya akawa na mikakati kama ile, na ni vitu vya kumfanya hata Wema Sepetu astuke kidogo, aangalie jamani,
Mbona binti mdogo kazungumza neno kama hili?
na namzungumzia Wema kwa sababu nikiangalia hata kipato cha Wema, sio kwa ubaya, lakini na Whozu unaona kabisa Whozu ana kipato kidogo, Wema na kipato kikubwa. Kwa hiyo kuna vitu vingine ni kama elimu tu, tujipange mapema kabla ya kukutwa na lolote lile.
Okay.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wamemjia juu sana Nana baada ya kuweka hili wazi na kusema kwa nini azungumze maneno kama hayo ikiwa aliwahi kuwa hajalipwa tu 450,000 na alienda akatangaza kila sehemu kwa sababu ya kutokulipwa 450,000. Inakuwaje kwenye swala kama hili akalitangaze? Ina maana alishasahau kwamba na yeye pia alitoka huko kwa watu ambao walikosa chochote kitu.
Labda hiyo 450,000 yake alikuwa anaenda kujazia kwenye milioni 5. You never know. Mimi ni mtu ambaye naamini sana mikakati ya mtu, lakini namwangalia mtu mwenyewe mikakati yake, namwangalia pia matendo yake, vitu alivyonavyo. Unaweza ukakataa, lakini unaweza ukakubali pia. Kwa hiyo wanawake ni wakati sasa wa kujipa vision za maendeleo. Msibaki nyuma wadogo zangu, mabinti zangu, msibaki nyuma. Yaani jipeni vision za maendeleo. Wewe usipige mpango wa 100,000 wakati una uwezo wa kupata 600,000. No, jipe range ya kueleweka. Pesa ukiitia inaondoka.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na hichi ndo ambacho Nana Dolls akaona bora ajiweke kwenye mipaka ya kusema hawezi kudate under milioni, chini ya milioni 2 tuseme, kwa sababu milioni 1 si ndio milioni 2 yake huko mbele. Ina maana yeye kashajiweka kabisa kwenye range ya kupata pesa ndefu sana, sio hizi ndogo ndogo.
Lakini mimi nimekumbuka amezungumzia kwa uzuri tu kwamba hata akikaa mezani watazungumzia nini. Hapo hapo kuna jinsi ambavyo, ndio maana nimesema kuna wakati amekosea, kuna wakati amepatia. Ni vile ambavyo ameamua kujiweka yeye. Sio jambo baya.
Okay.
Sio jambo baya.
Sawa sawa.
Yeah.
Vipi wale wanaosema ni style mpya ya udangaji kwa wadada wa mjini
Ni kweli. Inawezekana kabisa ikawa ni staili yake mpya ya udangaji, na kudanga ni kutafuta hela jamani. Uzuri tu ni hakikisha kama ni Nana Doll, kama ni nani, hakikisha unatumia njia iliyo sahihi.
Kwa maana kudanga nayo pia ni njia sahihi ya kutafuta pesa.
Kudanga ni kuhangaika, kuhemea. Yani hapa sisi tulipo tunadanga na watazamaji.
Okay.
Tunahemea habari zetu.
Kwa hiyo Nana Dolls akidanga kwa staili zake.
Kwa hiyo inawezekana kwa Nana Dolls ikawa ni aina ya kudanga. Lakini amedanga kwa kutumia tafsida. Ndio.
Sawa sawa. Kuna kimoja ambacho tumekishangaa sana kwa watu.
Ndio.
Baada ya Juma Lokole kuposti bwana kuandika Nana Dolls na Diva hawana tofauti. Tofauti yao ni mawigi tu, lakini akili zao ziko sawa. Juma kashida tabia.
Subutu. Ha, Diva hawezi kumfikia Nana Dolls.
Kwa nini?
Yaani iwe kwa mate, iwe kwa damu, iwe kwa nguo kubadilishana, iwe kwa lolote, hawezi kumfikia Nana Dolls.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa upeo. Hivi uone Diva hata maneno anayoongea ni vichekesho fulani. Yaani uone Diva ni mtu ambaye ashakumsi matusi. Yeye ni binadamu mdogo wangu na mheshimu, lakini ni mtu ambaye hatazamiki, haeleweki, hana mipango kazi, yupo yani vitu vyake havina mpangilio. Wewe haiwezekani ukaambia Watanzania zaidi ya milioni 52 ukawaambia umenipeleka mimi polisi. Meanwhile hujanipeleka. Hivyo mtu ana akili timamu?
Labda akitaka kuonyesha watu kwamba anaweza.
Kwa nini uonyeshe? This is real life. Kwa sababu gani? Kwa kosa gani? Eh? Mimi nadhani umefika wakati sasa Mtu kama Diva kumpuuza.
Okay.
Anatakiwa kupuuzwa. Yaani sio mtu ambaye hata analeta habari zenye mashiko. Ya, nasikia anafanya vitimbi huko, lakini mimi ni mtu chuma, upande shaba, upande dhahabu. Akinitaka ananipata wakati wote.
Popote pale.
Ndio.
So tumalize na la Nana Dolls.
Ndio.
Ukitazama Nana kuna maneno aliandika kwenye akaunti yake pale.
Ndio.
Alisema mnanichukia kwa sababu ya hii nyumba niliyojenga. Maneno mengi sana.
Ndio.
Hivi unahisi kile ambacho watu walikizungumza ni kutokana na chuki ama ni kutokana na uelewa ambao waliuelewa baada ya yeye kuongea ile statement ambayo aliitoa?
Kila mtu ana upande wake, kila mtu ana vision yake. Nimetoka kuzungumza. Pesa ukiheshimu, ukaiheshimisha mdomoni kwako, ukajipangia viwango, inakuja na inakuja kama ambavyo umesema.
Okay.
Lakini ukijichezea, narudia tena mabinti msijichezee. Ukijichezea ukaitamani 100,000 wakati una uwezo wa kupata 600,000, unprofessional. Na alichokisema Nana Doll ni kwamba wanamuonea wivu. Mimi nadhani hajafikiri vizuri tu, kwa sababu kila mtu unazungumza mambo ya mwanaume mwenye uwezo wa milioni 5, wakati mtu ana date na mwanaume ana uwezo wa shilingi 7,000 kwa siku, lazima akutoche. Kwa hiyo anatakiwa apuuzie, achukue yote kama ni sehemu ya faida kwake, kwa sababu hakuna promo, sijui ni kuelezeje uelewe, yani hakuna promo rahisi, vyovyote vile inazidi kumtambulisha Nana.
Hakuna promo rahisi ya biashara.
Hakuna promo rahisi, vyovyote vile, aseme kwa uzuri, aseme kwa ubaya, anatambulishwa.
Sawa sawa. Kwa maana kile alichokifanya ni kwa ajili ya kujitambulisha.
Of course. Kama watu mnaichukulia ndivyo sivyo, mnazidi kumtambulisha, mnazidi kumpa promo, which is not bad for her.
Okay.
Yeah, inatakiwa ichukue kama positive way. Yes.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo sasa hivi tunakubaliana kwamba Nana Dolls ni mfanyabiashara na biashara yake pengine tunaweza tukasema ni hiyo njia mpya ya kudanga kwa kujitangaza kwamba hawezi kudanga na mtu mwenye mshahara chini ya kuanzia milioni 1.
We mchukulie vyovyote vile, lakini jua Nana Dolls ni mwanamke anayejielewa, binti ambaye anajielewa na mipango yake, ana kinyumba chake mwenyewe, ni mtu anayejielewa, mtu anayejipangia.
Za ndani tulizozipata ni kwamba Ricardo Momo ameachana na mkewe, lakini pia vitu ambavyo tumevisikia ni kwamba amerudi kwa ex. Wenyewe wanasema hivyo, anachati sana kwa sababu alimuona siku ile kwenye graduation ya mtoto, ila waja wagombanishi.
Kikubwa, wajua ukikutana na habari ya ndoa ya mtu imevunjika, sio jambo la kufurahia, jambo la kusikitika.
Jambo la kusikitika. Yes, ni kweli.
Mwenyezi Mungu afanyie wepesi, lakini ni kweli Ricardo na Nino wana utofauti.
Okay.
Na Ricardo amempa talaka Nino, na masuala ya mapenzi kwa sasa hawana, labda wasameheane, na bado sijafahamu, tazileta hapa taarifa nikizipata kwa umakini. Amepewa talaka ngapi Nino?
Ngapi? Sawa sawa.
Lakini Nino sio mke wa Ricardo kwa sasa, na inasemekana Nino pia ana mtoto mchanga, jumla anasema wamezaa watoto wawili.
Ricardo.
Mimi nimesoma ile Insta story yake. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana, lakini namuamini sana Ricardo, ni ndugu yangu, ama niseme ndugu yetu kwenye ustaarabu, kijana mstaarabu sana. Naamini kuna kitu kizito, haiwezekani. Ricardo ni mtu mwenye busara sana,
Na ni mwepesi sana kuwekana chini ili kusuruhisha mambo.
na ujua umenielewa.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, japo unaona mzimu wa ndoa na kuvunjika na talaka bado unaendelea.
Na huko kwenye familia ya watu wa Wasafi.
Hiyo hiyo familia ya Wasafi, Esma naye tayari amekwisha achana kabisa na Jembe Wani na wamepeana talaka.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Jambo la kufuta picha kabisa, jambo la kufuta picha limeshatendeka.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kila mtu yuko na maisha yake. Jembe Wani yuko na maisha yake, Esma yuko na maisha yake, yani ni mtiti mtiti.
Mbona familia kama kuna jini mkatakamba kaingia?
Unaweza ukasema hivyo, lakini Esma mwenyewe mzuri, anapendeza, anapaka mafuta yake kutoka Mawenzi Cosmetics, kimwangalia kamsahau kabisa Jembe Wani.
Na anazidi kuwa mrembo.
Na inasemekana malalamiko kutoka kwa Jembe Wani, inasemekana Peti huwa anachati na Esma.
Kumbe hili swala linaweza likawa lina ukweli.
Inasemekana Peti anachati na Esma.
Mbona wote wamerudi kwa ex?
Sasa
Huyu karudi kwa Mama Malaika, huyu karudi kwa
sasa mimi unajua Peti huenda ni co-parenting labda yeye na Esma au kuna la ziada nitawaletea hapa. Lakini najua Peti kuna dodoo, lakini narudia, Jembe analalamika Peti anachati na Esma
tangu kipindi kile.
Chati chatting mama
Inakuwaje hii?
Si wamezaa, labda kuna kama kuna la ziada utatuambia. Manake Peti ni kijana wa Kiislamu, anaruhusiwa kuoa wake wawili. Kwa hiyo kama kuna lolote atatuambia. Inawezekana ikawa Esma ameona kwa Jembe hapana, bora kwa Peti. Sijui, inawezekana. Lakini kikubwa tumtakie kila la heri Esma, Jembe Wani. Jamani, jambo la ndoa kuvunjika ni huzuni, Sio mfano mzuri kwenye jamii.
Ni jambo baya sana. Ndio. Ndio.
Tunawatakiwa tuwaombee ndugu zetu hawa katika imani.
Ndio.
Mwenyezi Mungu afanye wepesi.
Lakini.